Mimi nimekuongelesha kulingana na evidence na niko na proof of which
Hiyo huwezi fuata vitu, unajua huwezi fuata vitu za simu. Simu mtu ameandika kitu yoyote, anaandika kitu yoyote, sio lazima ati unifuate kwa unaandika kitu kwa simu. Unapata kitu kwa simu, simu inakuchokora, ina shida gani?
Kwa hivyo wewe hauna shida yoyote.
Mimi sina shida, mashida ile iko ni ile venye umenifanyia, unaniongezea vitu mimi sijafanya, lazima mimi nimekasirika.
Msimamo yako ni ipi?
Eh?
Msimamo wako ni upi?
Mimi natulia tu, halafu nitatafuta, tutaongea baadaye.
Na bado ukipata siko
Ni sawa tu, haina shida, itakuwa sawa.
sawa.
Huko utaenda wapi?
Naweza kufa anytime. Hii maisha unajua haijulikani.
Ati unakufa? Unakufa kwa nini? Sawa.
Radio Jambo Patanisho.
Na happiness wengine wote kote nchini Kenya, ama wote ambao wana feel wako happy asubuhi ya leo. Asante sana. Basi tunaingia kitengo cha patanisho na yule ambaye ningependa tupatanishe asubuhi ya leo. Naona ametuma ujumbe na ujumbe wake ni fupi, the shortest patanisho SMS nimewahi kupata. Anasema, jambo, mimi ni Diana, please reunite me with Nicholas. Kwisha. Na akanipatia jina la Nicholas pale. Kwa hivyo Bi Diana, na kupigia simu baada ya habari za saa 2:30, kisha mara moja tuone vile tutakusaidia uweze kupatana na mume wako Bwana Nicholas ambao mmenipatia namba yake pale. Kwa hivyo tafadhali Diana, hakikisha umekaa standby, nisikutafute alafu nikukose jamani, eh. Haya basi, na pia nafungua ile line yangu ya kupeana shilingi 10,000 ili uweze kulipia bill ama ulipia, kwa sababu hiyo ndo kazi ya patanisho, ama vipi?
Ah, kweli kabisa.
Waliokosana wasikizane, waelewane.
Wasameheane.
Yes, hello.
Halo Diana, sasa hujaweka ile ring, ile sikiza tune yangu jamani, ningekupatia 1,000.
Yes. Sina habari.
Umesahau? Eh?
Jambo.
Ama hukusikiza? Habari asubuhi. Lakini
Salama, labda yako.
mimi niko salama, Bwana Mle pia yuko salama.
Okay.
Kwa hivyo hebu tueleze nini ilitokea mmekosana na Habi?
Ni mambo tu ya nyumba, shida kidogo kidogo, kutoelewana. Sasa imekuwa ni kawaida kwake, akija kila siku jioni ni kugombana kugombana. Mwisho ananiambia toka kwa nyumba, toka kwa nyumba, toka kwa nyumba. Sasa ikafika time nikaona hii kuniambia toka kwa nyumba, na siku hizi watu wanafanya hivyo, wanapigana, wanauana. Nikasema acha nifanye nini, nimuondokee. Mimi siku moja time ameenda job, mimi nikabeba kila kitu changu nikatoka nikafunga. Yeye aliporudi usiku akapata hamna mtu. Ndiposa akaniuliza uko wapi? Mimi nikamwambia ulinielezea nitoke kwa nyumba na nimetoka, mbona unataka kujua kule niliko? Kaachana na yeye hiyo. So ikafika wakati rafiki akaja akaniongelesha, tukakutana na huyo Nicholas kidogo, nikaona bado hajabadilisha tabia. Sasa kuingia kwa simu yake napata sasa ameshikana na wasichana anaoita hani nini nini. Mimi nikakasirika tena nikatoka. Sasa imekuwa ni hivyo, kila mtu ako zake, hakuna kuongeleshana.
Na ilifanyika lini?
Imefanyika last week.
Last week.
Yeah, but kutoka kwa nyumba nimetoka 2 weeks ago.
Na 2 weeks ago, eh?
Yeah.
Okay. Na mmekaa kwa ndoa kwa muda gani?
Miaka 8.
8 years.
8 years down the line.
Mna watoto?
Hamna.
Okay, ni kwa sababu ya kiafya ama mmeamua tu hamtaki mtoto?
Tuko sawa, tuko sawa. Yeye ndio labda hayuko tayari.
Lakini miaka 8 mmekaa hamjapata mtoto, ama uko tayari kupata mtoto? Umesema yeye ndio labda kuwa tayari.
Yeye wakati alikuwa anataka, mimi sikuwa tayari. Now that mimi saizi nataka, yeye naye hataki.
Haya. Okay. Aha, na una miaka mingapi?
38.
38, eh?
Yeah.
Na yeye?
Yeye ako 44.
44. Wa at 44 hataki mtoto ama na ana mtoto nje ya hii ndoa yenu?
Anao.
Oh, ana watoto wengine, eh? Okay. Na wewe pia hauna mtoto mwingine Nje ya ndoa yenu, eh?
Niko na watoto wawili, niko na twin babies.
Oh, uko na watoto wawili?
Twin.
Na kwa nini wakati nilikuwa nakuuliza kama mna watoto unasema huna mtoto jamani?
Hao twins si wake.
Na alikuwa anawashughulikia pale nyumbani?
Hata yeye amekaa na wao.
Oh, kwa hivyo ni kama yeye na watoto wake, wewe na watoto wako, lakini sasa wote mnawashughulikia pamoja, eh?
Yeah.
Ah, okay. Kwa hivyo ungependa tumpigie simu umuombe, sijui kama ni yeye ndiye amekukosea, kwa hivyo unataka tu muongee.
Mimi nafeel yeye amenikosea na yeye anafeel mimi nimemkosea, ilhali yeye ndiye ana makosa, mimi sina makosa.
Kwa hivyo
Sasa ana expect mimi nimwombe msamaha kivipi na yeye ndiye amekosea?
Lakini kwa vile wewe ndio umeileta patanisho, itabidi sasa wewe ndio uombe msamaha kwa sababu yeye sio yeye ameleta patanisho. Ama itakuwaje?
Nataka tu kujua maoni yake ni nini. But hiyo mimi kumwomba msamaha, mimi sijamkosea.
Kwa hivyo unataka kujua tu msimamo wake, eh?
Yeah.
Haya, shikilia hapo kidogo, nampigia simu baada ya dakika kama 2 hivi, eh?
Ni sawa.
Kwa hivyo usikate simu, eh?
Sawa.
Hello.
Bwana Nicholas. Habari ya asubuhi.
Nzuri sana.
Mimi naitwa Gidi kutoka Radio Jambo. Na kuna mwanadada ametutumia SMS hapa anasema mlikosana. Na angependa kuomba msamaha, anaitwa Diana. Si unamjua?
Diana wapi?
Yuko hapa kwa line, angependa kuongea na Diana.
Yes.
Ongea na Nicholas.
Yes, Nicholas, how are you?
Mzuri sana.
Habari yako?
Nzuri.
Hujui Diana?
Diana yupi?
Diana huyo mmoja.
Kuna shida gani?
Daina umjui?
Kuna shida gani?
Ama uko na Diana wangapi?
Najua Diana moja Mung'ari.
Alafu shida iko?
Eh?
Shida iko wapi?
Oh, shida iko wapi sasa unasema?
Mambo.
Poa sana.
Mbona umenyamaza?
Yo, ulinikosea ama hujanikosea?
Mimi na wewe nani amekosea mwingine?
Ndio sasa itakuwa balaa sababu wewe umenikosea na si unajua venye nilikuwa tumeongea alafu ukanikosea, alafu sasa unataka tukae aje?
Na mimi na feel wewe umenikosea. Sasa nani amekosea mwingine?
Unajua unanisingizia vitu sijafanya, that's why nimekasirika. Unaniambia vitu sijafanya, ndio nimekasirika.
Leave alone wewe kukasirika, mimi napasuka kule niliko.
Eh?
Mimi ni kupasuka napasuka.
But nani mwenye makosa? Makosa ni ya nani?
Ndio hiyo nataka kujua makosa iko wapi.
Makosa ni yako. Makazi wewe unaniongelesha vitu mimi sijafanya, nikwambia siku huku unaanza kuniambia niko hapo.
Mimi nimekuongelesha kulingana na evidence na niko na proof of which
Huwezi fuata vitu, unajua huwezi fuata vitu za simu. Simu mtu ameandika kitu yoyote, anaandika kitu yoyote. Sio lazima ati unifuate kwa unaandika kitu kwa simu. Unapata kitu kwa simu, simu inakuchokora ina shida gani?
Kwa hivyo wewe hauna shida yoyote?
Mimi sina shida. Mashida ile huko ni ile venye umenifanyia. Unaniongezea vitu mimi sijafanya. Lazima mimi nimekasirika.
Msimamo yako ni ipi?
Eh?
Msimamo wako ni upi?
Mimi natulia tu, halafu nitatafuta tutaongea baadaye.
Na baadaye ukipata siko?
Ni sawa tu, haina shida. Itakuwa sawa.
Sawa.
Huko utaenda wapi?
Naweza kufa anytime. Mimi maisha najua haijulikani.
Ati unakufa? Unakufa kwa nini? Sawa. Unakufa juu ya nini? Eh?
Hivyo.
Mmechekesha Ghost mle hapa. Diana. Kwa nini unasema unaweza kufa anytime jamani?
Maisha haijulikani.
Hapana. Okay. Mimi naona hivi Bwana Nicholas.
Yeah.
Mimi naona muache msimamo mgumu kwa sababu inaonekana kila mmoja amechukua msimamo mkali pale. Naona kila mmoja kubali makosa yake.
Bwana Gidi, mimi nimeshukuru bwana, asante.
Hapana.
Kila mtu akubali makosa yake alafu muongee na mmalize.
Please enter the number you wish to call and then press the pound key.
Sasa nani wamekata simu?
Hiyo ni Nicholas.
Please enter the number you wish to call and then press the pound key.
Diana, muache huu mchezo ambao mnacheza.
Yes.
Unajua I can tell nyinyi wawili mnacheza ile eti kila mmoja sasa amekuwa
Hard stand.
Na msimamo. Sijui ni game gani hiyo mnacheza, ni bubu game.
Sijui hata kunaenda aje.
Hapana, mmoja wenyu arudi chini akubali mambo yake na mrudiane, kwa sababu vile nani anazungumza inaonekana bado anakupenda pia.
Unajua sasa shida ni ile hana msimamo. Yeah.
Hana msimamo namna gani na mmekaa kwa ndoa kwa miaka 8 jamani?
Wewe unasikia jinsi anaongea, ana msimamo wote. Kwa mtu huwezi kosea mtu and then una expect huyo mwenye umekosewa aenda aombe msamaha, ataanza aje?
So wakati mwingine pia unajifanya tu mjinga. Unasema okay, kama unaona nilikukosea hapo basi naomba msamaha.
Acha nitajaribu.
Utajaribu.
Yeah.
Kwa hivyo baada hapa mtapigiana, utampigia simu ili muongee ama unataka nimpigie tena?
Wewe mpigie umuongeleshe, labda wewe atakusikiza, manake mimi nikimpigia bado utaendelea kukosana.
Okay, hebu shikilia hapo kidogo nimpigie, tumalize vizuri kwa sababu amekata simu, alikuwa dhani tumemaliza.
Sawa.
Acha nimpigie.
Please enter your complete PIN number.
Acha nimpate tena bwana Nicholas. Amemaliza haraka jamani kabla
Asante Gidi.
hatujamaliza. Kwa hivyo najaribu kumpata.
Hello.
Nicholas. Unajua tu kwa tumemaliza ndugu yangu. Dakika moja tu.
Aya, ongea.
Kwa hivyo sasa msimamo wako ni gani? Unataka Diana arudi nyumbani muongee, muendelee na maisha ama msimamo wako ni gani?
Unajua mimi sijamkosea. Yeye ndiye alinikosea.
Lakini yeye pia anasema wewe ndio umemkosea. Sasa which is which?
Unajua
Sasa yeye pia anasema wewe ndio ulimkosea.
Unajua anafuata vitu zimeandikwa kwa WhatsApp, alafu anaanza kusema mimi niko na wanawake wengine. Alafu mimi si nikakasirika, mimi nikamwambia atulie kwanza.
Kwa hivyo hauna wanawake wengine?
Mimi sina, ni mtu tu anajaribu kuchat na mimi. Kama unajua mimi nikasema taxi tunaongea tu ni customer.
Oh, ni customer wa taxi eh?
Sasa yeye anajibidi ni mtu wangu. Sasa mimi nikakasirika kidogo.
Kwa hivyo unampatia Diana hakikisho kwamba hauna wanawake wengine na bado nampenda na mtarudiana.
Mimi sina shida na yeye kabisa, hata yeye anajua.
Okay. Diana.
Yes.
Umeambiwa ana mwanamke mwingine na wewe ndio bado chaguo lake. Kwa hivyo mtarudiana.
Acha tujaribu tuone.
Haya, mimi nawatakia kila laheri, naomba mrudiane. Hayo mengine muweze kusuluhisha, kwa sababu vile mnaongea mimi naona bado mnapendana.
Labda ni ile distance love.
No, nyinyi bado mnapendana. Kwa hivyo ningeomba Bi Diana.
Yeah.
Hebu ambia bwana Nicholas maneno matamu ya mwisho tukimaliza patanisho.
Nicholas. Nataka niombe msamaha.
Mimi nimekusamea, haina shida.
Isiwe umenisamea kwa kulazimishwa.
Nitalazimishwa na nani?
Inafaa itoke ndani yako. Inafaa itoke ndani yako.
Ndio hiyo nimesema.
Na huo umekubali makosa yako. Huo umekubali makosa yako.
Sasa hizo kubali makosa because wewe ndio ulisema nimekukosea na mimi sijakukosea. Mimi nimekusamea kwa yale umenifanyia.
Hapa hakuna msamaha wote.
Tu kuna mengi umejaongea kwa redio ile umefanya, but sasa sababu umefika kuongea hapo nimekusamea.
Kwa hivyo nimekosa kuongea hapa.
Unajua sasa hujasema makosa yako, wewe unasema yangu.
Okay. Mimi bado nakupenda na nimetaka kujua kama unipendi uniambie.
Lakini nimekusamea tu. Tuko pamoja, usijali. Tuko pamoja.
Nicholas.
Lazima useme maneno matamu ya mwisho. Hiyo ndio sheria ya patanisho. Tafadhali ambia Bi Diana maneno matamu ya mwisho tukimaliza. Tafadhali.
Huyo mtu Gidi anajua mimi nampenda bwana. Akisikia ameenda mpaka kwa redio.
Mwambie ajisikie vizuri jamani. Watu milioni 10 wanawasikiza. Mwambie tu maneno matamu.
Ndio nasema anajua mimi nampenda, lakini yeye kisirani tu.
Hapana, si ameleta patanisho jamani. Hebu mwambie tu Diana, mimi nakupenda. Na hayo mengine tumalize, turudiane, tuendelee na maisha.
Aya, sawa. Watu wananisumbua.
Please enter the number you wish to call and then press the pound key.
Huyu Nicholas jamani ni mgumu namna gani? Kuambia tu mke wako bibi nakupenda ama Diana nakupenda inakuwa ni ngumu hivyo.
Please enter the number you wish to call and then press the pound key.
Diana.
Yes.
Wewe sasa nitakuacha upambane na hii mzigo yako.
Hii mzigo ni mzito my brother. Mkiniacha utaniangusha.
Kwa sababu
Nitajaribu.
nimejaribu.
Ni mzito sana.
Imeshindikana.
Haya.
Lakini nafikiri kwamba mambo itakuwa vizuri kwa sababu vile anazungumza sasa kama kuna mambo mbaya ni vile tu labda taki kuonekana.
Ni vile amepata surprise. I expect kusikika hapo.
Alafu labda hataki kuonekana ni kama yeye ndio mbaya, lakini mi naomba mzungumze zaidi na mambo itakuwa shwari, sawa?
Haya.
Kwa hivyo nashukuru sana kwa kuleta patanisho na kutaka kila la heri.
Nami pia nashukuru.
Asante sana na uwe na siku. Haya, na ningependa kumpigia Bwana Abubakar ambaye mke wake anasema walikosana mwezi huu na tayari mke wake yuko kule pande za Kisumu. Hata sijui hata kama watarudiana watapatana namna. Halo Bwana Abubakar.
Naam.
Mimi naitwa Gidi kutoka Radio Jambo, niko na mwenzangu Bwana Ghost hapa.
Gidi.
Na naomba ukaribie simu yako uongee kwa sauti.
Ndio.
Ili tukupate vizuri. Unatuambia kwamba umekosana na mke wako mwezi huu, eh?
Ndio.
Tuambie nini ilitokea kwa ufupi tafadhali.
Mke wangu huyu Lydia. Kwanza niko na mke mkubwa, niko hiyo ilikuwa ni mke wa pili.
Mke wa pili ama mpango wa kando? Set the record straight.
Hapa ni mke wa pili.
Eh?
Hapo nilisahau kumdokeza vizuri, ni mke wa pili.
Ni mke wa pili,
Na hata mke wangu alikuwa anaongea naye, na alivyokuja mke wangu mkubwa ndio alimpokea. Sasa baada ya kuja tukawa tuko vizuri, lakini baada ya hapo mambo yalikuja yakawa amebadilika ghafla.
Nini ilibadilisha mambo ghafla?
Mambo yalibadilika ghafla. Sasa nikiwa niko kwa huyu kwa huyu bi mkubwa, yeye alikuwa saa ingine ananitumia message, bi mkubwa anaona ananiambia umeondoka ukiwa hujaniaga. Sasa ikawa ni kuvurutana hapo. Alafu baada ya hapo sasa kuna mtoto mmoja ambaye alikuwa yuko Kisumu huko. Na mtoto alipokuwa amebaki mwenyewe, sasa ikabidi kwanza amfuate mtoto ili aende amchukue akuje tuendelee kuishi pamoja.
Hatukupati vizuri bwana Abubakar.
Baada ya
Bwana Abubakar, eh?
Naam.
Naomba uongee kwa sauti ama uweke ile mouthpiece karibu na simu, karibu na mdomo ili tukupate vizuri.
Sawa.
Tafadhali usiweke speakerphone.
Haya.
Okay. Hebu
Nakusikia Gidi.
Kwa hivyo huyu mtoto ambaye unasema yuko Kisumu ni mtoto wako?
Ni mtoto wangu, tulipatana naye kabla ni tufunge ndoa.
Oh, kabla mfunge ndoa.
Ndio.
Okay. Kwa hivyo ulikuwa unatakaje? Ulikuwa unataka kuongea naye ili muweze kurejesha uhusiano aweze kurudi?
Ndio.
Okay. Na tangu aende mmekuwa kiongea?
Tunaongeaga lakini sio sana vile, bado amebadilika juu mimi niliongea mbaya nikamtukana. Sasa zile hasira ako nazo ndo nilikuwa nataka nimuombe msamaha tuweze kurudiana. Ndio.
Okay, na mke wako wa kwanza yeye anasemaje?
Mke wangu ya kwanza yeye hana shida, yuko tayari, hana tatizo lolote kwa sababu yeye ndo alimpokea. Hata wakati akiwa anakuja juu alikuwa mbali, yeye ndo alienda, yeye ndo kwanza kuja kumuona mara ya pili kabla yangu mimi.
Yeye ndiye alienda kumpokea.
Yeye ndo alienda kumpokea stage na akamleta mpaka nyumbani.
Na anamtambua kama mke mwenza.
Anamtambua kabisa.
Okay, you are a very lucky man anyway. Wacha tutafute mke wako huyu wa pili. Tusikie anasemaje na tuone kama mtaweza kuzungumza, eh?
Sawa sawa.
Haya. Hakuna kitu kingine ambacho ulimfanyia, kwa sababu unajua tukimpigia tupate kulikuwa na shida ingine tena itakuwa ni kesi ngumu, Bwana Abubakar.
Ni kumtukana tu, sijai mgonga.
Ni matusi.
Nilimtukana hapo kweli, nimesema nilimtukana na ndio na apology kwake.
Haya, shikilia hapo kidogo tutafute mke wako. Bwana Bile, unafikiri ni wanaume wangapi bibi zao wa kwanza wanaenda kupokea bibi wa pili?
Eh?
He's a lucky man.
No, ni vile unazungumza na mwanamke Gidi, na unajua wao dini yao pia inaruhusu waoe labda hata wake wanne.
Hiyo ni jina tu. Usha conclude hiyo ni dini yake. Ni jina, ni jina lake tu.
Abubakar.
Hiyo mchezo, hebu jaribu. Uambie Karo aenda lete. Ati kuna mrembo mwingine kwa stage. Ati ende umlete. Huyo ndiye Huyo ndiye mke mwenza.
Mke mwenza.
Unaweza potea Radio Jambo wiki 4. Haya, namtafuta Bi Lydia.
Please enter your complete PIN number.
Na huyu jamaa anakosea mrembo ambaye anatoka mbali, kutoka Kisumu hadi Loitoktok, si mchezo.
Hey, hey, hey. Pembe moja ya nchi mpaka nyingine.
Hiyo ni safari ndefu.
Ni kama kilomita 1200 hivi. Ndio ni mbali.
Acha tumtafute tusikie vile anasema. Halo Lydia.
Yes.
Habari gani?
Salama.
Mimi naitwa Gidi. Nakupigia kutoka Radio Jambo. Sijui kama mahali huko ushaisikia Radio Jambo, Lydia?
Nimeshaisikia.
Kwa hivyo unajua Patanisho?
Hata nilikuwa nasikia.
Hata ulikuwa umesikia vile mzee wako ameongea hapa, anasema eti mlikosana akakutukana ukaamua kwenda. Alikutusi vibaya sana.
Alinitusi vibaya nikaibika.
Ukaibika.
Kabisa.
Wa. Hebu karibia simu, inaonekana simu yako tutakupata kwa umbali. Hebu weka simu karibu na mdomo ili tukupate vizuri.
Sawa.
Sasa ulikuwa umemfanyia nini ndio akakutukana hivyo?
Najua mimi ni mke wa pili.
Hey, Lydia unapotea. Hii simu yako ina shida?
Nasema mimi nilikuwa mke wa pili.
Wewe ni mke wa pili, ehe.
Na sasa ni kama sikuwa tunaelewa vile walikuwa naishi na bibi yake.
Haukuwa unaelewa vile walikuwa naishi na bibi yake, ehe.
Na tulikuwa kwa nyumba moja bado.
Oh, nyinyi wote mko kwa nyumba moja.
Sasa there is a time.
Ehe.
Tuliingia bedroom na mume wangu.
Ehe.
Alafu bibi yake mkubwa ni kama alikuwa anahitaji bwanake.
Oh.
Akakuja akaanza kudance uchi na nguo ya ndani.
Wololo.
He?
Nini inaendelea hapa?
Ehe.
Nikashindwa sasa, sikuuliza, lakini nilikuwa nimeshindwa tu. Juu unajua.
Okay, umepotea tena Lydia. Hii simu yako. Hey.
Nasema mila yetu ya Kijaluo,
Mila yenyu,
ya Wajaluo. Haitakikani hivyo.
Oh, kwa kimila haitakikani hivyo kwa sababu wewe tayari umeingia na mzee kwa bedroom, alafu huyu mke wa kwanza akatokea pale anaanza ku dance dance akiwa uchi.
Ikakushtua.
Ikanishtua kabisa.
Okay, tunampoteza Lydia tena. Hii simu yake na shida.
Mwambie asonge mahali kuna network.
Hello?
Unapotea tena Lydia.
Hello?
Ehe, tunakupata lakini unapotea sana. Hebu weka simu karibu na mdomo.
Na usisonge songe jamani.
Nimeweka karibu na mdomo.
Ehe.
Hapo kesho asubuhi nikamuuliza nini ilikuwa naendelea.
Akasema nini?
Akanichukua kama mimi ndio mwenye makosa.
Akachukua ni kama wewe ndio una makosa. Kwa sababu kikwao labda ni jambo la kawaida.
Kikwao ni kama ni jambo la kawaida.
Okay. Kwa sababu ya shida ya simu, wacha niongee na nani? Wacha niongee na Bwana Abubakar hapa ili tumalizie. Abubakar, umesikia vile Lydia anasema?
Nimemsikia Bwana Gidi.
Tukio hilo lilitokea?
Ni kweli lilitokea. Lakini mimi sikuona ubaya wake juu nilikuwa ni kwake niko. Lakini ile ni kama ile kusema mahanjumati tu kwenye mapenzi.
Ilikuwa ni kwake ama kwa nyumba yenyu? Kwa sababu
Kwa rumu yake yenye nilikuwa sawa, yule akaja tu.
Kwa hivyo nyumba, ngoja kidogo nielewe, nyumba ni moja eh?
Rumu ndio ziko tofauti.
Kwa hivyo room ndio tofauti, kuna room yake na kuna room ya mke wako.
Yeah.
Sasa huyu mke wako akatoka kwa room yake akakuja kwa room yenyu na huyu room ya huyu Lydia.
Yeah.
Kwa hivyo wewe unasema hamkuwa na shida yoyote hapo?
Mimi sikuona shida, but yeye vile alikuwa ameona shida, nilikuja nika apology kwake nikaomba msamaha. Lakini yeye mke wangu Lydia hakunielewa hapo, akawa amechukizwa kabisa. Na mimi Gidi, ile ambaye ninataka mimi niombe msamaha kwa mke wangu mdogo. Na tuweze kurudiana, kwa sababu sioni hii dunia ya leo kukosana hivi na kuna leo na kesho.
Lakini kabla umuoe au kuweza kumwelekeza, umweze kumwambia mambo ya mila na desturi, kwa sababu yeye alishtuka sana kuona kitu kama hicho, hajaiona.
Na Gidi,
Nyinyi kwa mila yenu ni sawa?
Sijaona ubaya kwa sababu hata mimi babangu babu yangu alikuwa na wake sita. Na wote walikuwa wanakaa kwa nyumba moja.
Wote walikuwa kwa nyumba moja. Ni kimila inaeleweka huko pande zenyu. Pande za kwenyu.
Nyumba moja. Nyumba imetengenezwa ni hall, alafu vitanda ndio vilikuwa tofauti. Sasa Gidi, ile mimi yenye nilikuwa naomba kwa mke wangu tu kwamba anisamee na akae akijua kwamba hivi pale siku alivyokuwa amekuja, nani alienda kumpokea? Ni mke wangu ameenda akampokea vizuri, akambebea mayai, akambebea maziwa, akamfungashia. Yaani kila kwanza nilishangaza kijiji sana. Kijiji nzima walibaki wakiwa wameshtuka, wakiwa wanashangaa kwamba huyu kijana ni wa sampuli gani.
Hata kama alimbebea mzigo na hizo vitu zote, kwa hiyo si akae kwa rumu yake? Mbona la mama anatoka kwa rumu yake anakuja kwa rumu ya mke mwenza? Kwa sababu tu alibebea mtu mayai na akampokea. We Abubakar pia unatukanganya hapa kidogo. Wacha niongee na Lydia.
Yes.
Sasa Abubakar anaomba msamaha, utamsamehe ama itakuwa vipi?
Abubakar alinitusi, najua.
Alikutusi sana?
Alinitusi juu nilitoka huko nikiwa na mimba.
Okay, unajua Lydia hii simu yake iko na tatizo sana.
Hello.
Tunakupata kwa umbali sana, kwa umbali sana.
Hello.
Ehe.
Nasema unajua nilitoka huko nikiwa na mimba ya 1 month.
Ulitoka ukiwa na mimba ya 1 month, ehe.
Sasa hata nikimwambia hivyo huwa anielewi. Akanitusi, akaniambia sijui mimba nilipata na umbwa au nilipata na punda.
Ay. Ehe.
Hati niliudhika kabisa mpaka nikavuta namba zao kwa simu yangu.
Oh, ndio ukaamua ukaondoka pale. Ai, Abubakar, unawezaje ambia mke wako, mke wa pili, ati hiyo mimba umepata na mbwa jamani? Ai!
Ni kweli, ndio maana nimeomba msamaha, ni hasira.
Hapo ulikosea sana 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 sana.
Ni kweli.
Sasa unajua shida ni vile hatuwezi wasiliana vizuri na Lydia, simu yake ina shida kidogo. Kwa hivyo ningependa labda mhusisha sana kwa mazungumzo. Labda nimalizie nikimuuliza Lydia. Sasa msimamo wako ni gani? Utarudi ama akupatie muda?
Anipatie muda
Hata kama ungependa kuenda haiwezekani. Kwa hivyo itabidi akupatie muda, eh? Kwa hivyo baadaye ndio mtaweza kuzungumza na ujue kama utarudi ama itakuwaje, eh?
Kama ataacha matusi.
Kama ataacha matusi, eh? Haya, Abubakar, kuna mwanya.
Mimi nimeacha matusi kabisa mke wangu, naomba tafadhali, nimeacha matusi na haitakaa nikutukane tena hata siku moja. Na yale yote yenye nimeyafanya utakaa uyaone. Ndio maana leo ninakiri, especially kwanza nimefunga na naomba Mwenyezi Mungu anitakabalie saumu yangu. Sitaki nikutukane tena na nimekiri yote, sintaka nirudie na haya matusi. Tafadhali.
Nasemanga hivyo na unarudia.
Okay. Haya.
Hii ni ya mwisho nimekuomba tafadhali mke wangu.
Haya, amesema atakupatia muda. Kwa hivyo mpeane muda na muendelee kuzungumza. Baadaye mkipatana pia muweze kutueleza hapa. Hatutaweza kuendelea na hii patanisho kwa sababu hatumpati Lydia vizuri, eh?
Ndio bwana Gidi.
Haya, kwa hivyo bwana Abubakar itabidi ufuatilia hiyo kesi kwa sababu Lydia amesema yeye ana shida, lakini ukiacha matusi mtaweza kuongea ili muweze kurejesha uhusiano pale. Haya,